Mbele za Bwana tukaweze kuombea watu wote wenye wako hii area ambao wamefungwa na maroho. Kuna roho imefunga watu katika hii area ya kwamba nyinyi vijana hamtaokoka. Kwa hivyo tukaweze kuombea vijana, wazee, wamama, wasichana katika hii area, ili maroho ambayo yamewafunga, ambayo ni ya usherati, ambayo ni ya pombe, ambayo ni ya bangi, ikaweze kuwafungua na ili wakaweze kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea tena chini ya miguu yako jioni ya leo Bwana, tukijua ya kwamba yote kwako inawezekana. Yesu Kristo, ukawatazama wanafunzi wako ukawaambia ya kwamba it is possible with me, everything it is possible. Natangaza jioni ya leo ya kwamba it is possible vijana wetu kufunguliwa na maroho yote ambayo yamekuwa yakiwafunga ili wasiokoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa rehema na Mungu wa mbinguni, tazama Bwana, katika hiki kijiji Jehova, kuna maroho ambayo yamefunga watu, yanawazuilia kukubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Jioni ya leo, mfalme wa falme, tunakatakata kila kifungo ambacho Bwana kimefunga vijana wetu, ili Mungu wa rehema wasiokolewe katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema ya kwamba umetuma watu katika ulimwengu mzima, na ili Bwana wakaweze kuhubiri Injili, ili Mungu wa Israeli wale ambao hawatakupokea wakaweze kukupokea. Baba, tazama sisi tumetii Jehova, na ndiposa tuko area ya Kanyoni, ili Mungu wa rehema watu wako wakapate kuokolewa, ili Bwana watu wako wakapate kufunguliwa. Jioni ya leo, mfalme wa falme, hii area ya Kanyoni, my Redeemer, kuna vijana wamefungwa na pombe. Hii pombe imewafunga mchana, usiku na jioni. Jehova, unapata kijana anakunywa asubuhi, analala amelewa, na hata jioni atalala amelewa. Hii roho ya pombe, my Redeemer, ndio tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga marufuku in the spirit of the Lord and even physically, dear Master, katika hii area ya Kanyoni, my Father, okoa vijana wetu, my Redeemer, okoa vijana wetu Jehova, ni kwa sababu wengi wameshikwa na pombe, wengine wanakunywa pombe Jehova hadi wanaenda makaburini bila kupata mke na watoto. Hii roho Mungu wa mbinguni ambayo Bwana ilipandwa mahali hapa ili kumaliza vijana. Mfalme wa falme na Bwana wa majeshi, tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba vijana wetu hawatakufa bila their generation in the name of Jesus, oh God. Tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba vijana wetu hawatakufa na pombe katika jina la Yesu Kristo. Okoa vijana wetu, my Redeemer, okoa, okoa, okoa my Father, katika jina la Yesu Kristo. Okoa vijana, Mungu wa Israeli, okoa na hata wazee, my Father. Wengine, Mungu wa Israeli, hata walipoteza maboma kwa sababu ya pombe, my Father. Walikunywa pombe Jehova, wakasahau na maboma zao, wakasahau na majukumu yao. Mungu wa mbinguni na Bwana wa majeshi, onea wazee wa Kanyoni huruma, onea vijana wa Kanyoni huruma. Hata Baba, kuna wamama huku wengine hata wamepotelea kwenye pombe, tumewaona kwa macho yetu Jehova. Mungu wa mbinguni, okoa vijana mahali hapa, okoa wazee mahali hapa, okoa na hii roho ya pombe. Hii roho ya pombe ni ya kumaliza, hii roho ya pombe ni ya kuwa premature, hii roho ya pombe sio nzuri. My Father, my Father, okoa yule kijana. Wengine wametamani hata kuokoka Jehova, wengine wametamani kuachana na hii pombe, lakini kwa sababu madhabahu mbaya iliyoinuliwa ili wakunywe pombe milele, Jehova Jire, mfalme wa falme, wanashindwa na jinsi ya kuacha. Jioni ya leo, mfalme wa falme, twakuomba Bwana ukumbuke hao vijana, kumbuka huyo mzee na huyo mama ambaye Bwana amejaribu kuacha pombe akashindwa, wengine wamejaribu kuachana na masigara wakashindwa, wengine wamejaribu kuachana na usherati wakashindwa. Neno la Bwana linasema ya kwamba jioni ya leo, njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo mizito, njooni kwangu nyote, njooni kwangu vijana. Huyu ni Yesu anasema, njooni kwangu kina mama, njooni kwangu wazee, njooni kwangu vijana, enyi mlioshindwa kuacha pombe, enyi mlioshindwa kuachana na usherati. Yesu anasema ya kwamba mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa hivyo jioni ya leo kuna Yesu amekuja Kanyoni ili akapate kuokoa vijana, ili akapate kuokoa wazee na akaokoe wamama kutokana na hii roho ya pombe na usherati katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema wakati ambapo Yesu aliwatazama wanafunzi, aliwakazia macho akawaambia, yote inawezekana kwangu. Kwa hivyo yote inawezekana kwa Yesu. Wewe kijana unaweza ukaacha pombe, ni kwa sababu ya Yesu. Wewe mama unaweza ukaacha na Kwa ajili ya Yesu unaweza ukaacha na usherati wewe mzee, ni kwa sababu yote inawezekana kwa Mungu. Yesu amesema ya kwamba njooni kwangu, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu ako tayari kukupumzisha kutokana na hiyo pombe. Yesu ako tayari kukupumzisha kutokana na huo usherati, maana neno la Bwana linasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Usingoje kufa wewe baba, usingoje kufa wewe kijana, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kitu chochote ambacho unafanya maishani mwako na kinakuwa dhambi mbele ya macho ya Bwana, hakuna kitu kingine ambacho kinakungojea pale mbele, pale tu ni mauti na kungoja. Kwa hivyo Yesu anasema, ewe uliyelemewa na mzigo mzito, njoo Yesu akuokoe, njoo Yesu akuokoe. Ndiposa tumekuwa hapa kutoka jana, leo na kesho na kuenda Sunday kwa sababu yako wewe ambaye umelemewa na pombe. Tuko hapa kwa sababu yako wewe umeshindwa kuachana na mipango za kando. Tuko hapa kwa ajili yako wewe umeshindwa kuvaa mavazi mazuri. Jioni ya leo Yesu anaweza kukubadilishia maisha. Yesu anaweza kubadilishia maisha. Wengine wenu mnalinda kazi zenu na miti, mnalinda kazi zenu na madawa ya uganga na kichawi. Yesu anasema njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo. Maybe umetumia madawa hapo kazini, umetumia uganga, umetumia madawa ili kumaintain kazi yako. Jioni ya leo Yesu anasema kunaye muweza wa mambo yote ambaye ni Yesu Kristo. Njooni kwangu, wewe umeshindwa kuacha kwenda kwa waganga. Yesu anasema njooni kwangu yote mliolemewa na mizigo, nami nitawapa pumzisho katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, mfalme wa wafalme, twakuaminia vijana katika hii area, twakuaminia wasichana katika hii area, tunakuaminia watoto wetu katika hii area. Jehova Jireh, Jehova Shama, madhabahu yote ya uganga na uchawi yanayoinuliwa Jehova Jireh kwa ajili ya vijana wetu Jehova, madhabahu ya pombe, madhabahu ya usherati, tunatangaza jioni ya leo ya kwamba hayana nafasi tena katika hii area, katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu wote Bwana na upokee heshima Jehova, ni kwa sababu zote ni za jina lako. Pokea utukufu Mwokozi, pokea sifa zote. Asante Jehova, asante Mungu muweza wa yote. Tunapoendelea Mungu wa Israeli katika hicho kipindi kingine Jehova, tunakuomba Bwana ukazidi kuwa pamoja nasi, ukazidi Jehova kutawala mahali hapa. Tawala ibada ya siku ya leo Mungu, tawala, tawala Jehova. Maombi ni mengi tumeomba mahali hapa Bwana, tunakuaminia ibada ya jioni ya leo, tunakuaminia mkutano wa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana litakapoachiliwa mahali hapa, wakati ukifika Bwana, likapate nafasi ndani ya watu wako Jehova, likapate nafasi ndani ya vijana wetu, likapate nafasi ndani ya watumishi wako katika hii area my Redeemer, likapate nafasi ndani ya maisha ya wamama katika jina la Yesu Kristo. Maana tuna imani ya kwamba neno lako linadumisha mtu hai. Neno la Mungu linasema ya kwamba neno ambalo hutoka kwenye kinywa cha Mungu linaweza likakumaintain. Oh hallelujah, we give you glory, we give you honor.